السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaa asaa mahad iyo shukri iskale Allihii koonkan ina keeno muslimiin nagu manaystaa mahad iyo shukri iskale. Walaalayaal, maanta waxaan soo booqanay gurigii walaalkeena ayaa hore gubtay. Waa aragtaan dhagaxaantii guriga loogu dhisi lahaa waa daadinay. Waxyaabo kaloo fara badanaa dhiman. Waa aragtaan dhagaxaantii guriga lagu dhisi lahaa waa kuwaana. Gurigina halkaasaan ku dhisaynaa, hoos ayaa la geynayaa. Meeshan wuu ka guurayaa sababtoo dhulkan masaajidka iskale waa meeshuu uu masaajidka uu bixiyey. Waa aragtaan walaal, dhagaxaasaan waa soo lasoo daaday ujeedaan, maasha Allah. Waxyaabo badan ayaa inoo dhiman walaalayaal. Ayaa hore waxaa idinka dalbanay lacag 278,500 ah, 600 ah. Lacagtii hadda way go'day. Waxaa inoo dhinaa lacag oo 148,000 ah. Lacagtaasaan doonaynaa saa lacagtii ciidda lagu daadin lahaa iyo dhagaxaanta ad adag oo hardcore la yidhaahdo hoosta guriga looga soo bilaabo ayaa inoo dhiman. Lacagaa la iska rabaa walaal, sadaqatul jaariya waaye, waa qof muslima oo mu'allafatul quluuba, waana dadkii xaq u lahaa in la caawiyo walaalayaal. Waa kaa ninkan masaakiinka ah gurigaas ka gubtay inaan caawino ayaan uga talagalnay. Marka walaal halkaas ayaa gurigiisa lagu dhisayaa, maasha Allah. Waa ninkii guriga masaajid dhulka masaajidka bixiyey, waa aragtaa masaajidkan dhulkaan idil asaa bixiyey. Waa nin mu'allafatul quluuba oo Ilaahay uu hidaaya siiyey. Gurigan wuu ka gubtay, waa aragtaan walaalayaal. Maanta ma dhihi karno dadka la dhashay waa annaga muslimiinta ah. Waa ka dhagaxaanta intaa baabuurka kaasaa ugu dambeeyo diyaar waaye. Waa kuwii dhagaxaanta guriga lagu dhisi lahaa kor looga soo qaadi lahaa, kuwii hoos laga soo bilaabi lahaa weli lama keenin. Lacag idinka rabaa, ciidiyaa la rabaa, dhagaxaantii hoos looga soo bilaabi lahaa la rabaa. Annaga mas'uuliyadda aan qaadnay dhagaxaanta inaan u daadino iyo ciidda aan u daadino, wixii ka dambeeyo asna uu iska sii xarbisto. Waa aragtaan waxaan kulli waa gurigii wixii ka gubtay waa hal matarase mahay. Waxaan matarasyaas ilmaha ku seexanayeen, isboonyooyinka ilmaha ku seexan, dharkii waa kuwaan, waa ujeedaan xaaladda, Ilaahay unbaa og. Marka walaalayaal, lacag yaraa inoo dhiman, 148,000 inoo dhiman, 140 may 140 iyo 600 inoo dhiman, raalli ahaada, 140 iyo 600 inoo dhiman. Weli gacanta inooma soo gelin 146-daas boqol, wax inoo soo bilaabmay ma laha. Marka waxaan doonaynaa walaalayaal lacagta inaad bixisaan oo Ilaah dartiisa ula baxdaan. Xooluhu Ilaahay ina siiyey aan sadaqa aan kala baxno, Ilaah hortiisa aan wax geysano. Maalin aan maanta ahayn aan u baxsano walaalayaal, Ilaahay jannatul firdaws guryihi inooga dhisi doonaa. Ninka masaakiinka oo mu'allafatul quluubka aan garab u noqono, guriga aan u dhisno. Wixii aad la baxdeen hoos ka harsan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah barakeeyo, xoolihiina Allah barakeeyo, awlaadiina Allah barakeeyo, waalidiinta nool haddii dhinteen Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafi, kuwa caafimaad qabana Allah jazaa baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Ana halkaasaan kusoo gabagabaynayaa, lacagtaasaa idinka sugaynaa inaan dhagaxaanta labaad aan kusoo daadino iyo ciiddana aan kusoo daadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, nafasi yako, karibu sana.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani Waislamu umesikiza hiyo ujumbe na alhamdulillah tumeweza kubahatika na kuweza kupata idadi ya mawe hii yote ya upande ya juu. Alhamdulillah, katika mawe tumeweza kupata hiyo. Ile mawe ambayo tumekosa ni mawe ya foundation, ile mnajua inaitwa ya 9, ile ya chini hardcore, ile ya chini, ile ya 9, ile ya kwanza ambao bado hatujapata pesa yake. So hiyo ndio ilikuwa imebaki na bado tumebakisha mchanga. So Waislamu tulikuwa tunaomba tuweze kupata 130 kwa ajili ya Allah. Almost 100 na nini, tuweze kufanya hiyo juhudi iweze kumalizika kwa ajili ya Allah. So Waislamu tunaomba, una uwezo Wa kutoa shilingi 1,000, 2,000, tufanye halahala kwa ajili ya Allah. Huyu ni mtu ambaye wa kusilimu. Ukiangalia hii ndio nyumba iliyo pale, nyumba ilichomeka, hii ndio ile mabaki tulichukua, ilimwagwa hapa, mabaki ile ya nyumba iliyochomeka pale ndio imebaki imemwagwa hapa. Sasa tulivunja vunja sasa ilipochomeka. So Waislamu tuwaomba kwa ajili ya Allah. Huko na shilingi 5,000, 10,000, 1,000, 500, 200. Naona kuna watu anatumia 200, 100. Alhamdulillah kwa ajili ya Allah. Wallahi usifanye ubakhili kwa ajili ya dini ya Allah. Kuna ndugu zetu kama kina Riban walituboost, mashallah, Allah barik, na wengine wengi ambao wakisikia kuna mchango huwa wana chip in, wanafanya wepesi na sisi tunasukuma. Wallahi hii ni dawa na ni majukumu yetu. Hawa ni watu wa kusilimu. Mtu amesilimu, amejitolea mpaka kiwanja, amekuja akapatwa na mtihani. Na mimi naamini wallahi, wakati mambo yamekuwa ni mazito, hapo ndio Allah huwa anaingilia. So tunaweza kuona ni mazito haya na tukaona labda ni jukumu kubwa sana hatutaliweza, lakini tunaweza. Allah yupo, sio sisi tunaweza, Allah ndio anaweza, ndio atatuwezesha na iweze kufanikiwa kwa ajili ya Allah. Waislamu, hatujawahi anzisha programu ikafeli, tunaomba kwa ajili ya Allah. Sisi hatuna uwezo wa mali ya kutoa, lakini tuna uwezo wa kuzungumza na nyinyi Waislamu. Allah amewajalia akawapa imani, muna hiyo imani, mnajua mkitoa Allah ndio atawalipa. Kumstiri Muislamu mwenzako, Allah atakustiri hapa na kesho siku ya Kiyama. Tunachokifanya hapa ni kumstiri ndugu yetu, alikuwa akiishi katika nyumba yake, lakini amepatwa na janga la moto. Nani watakaokuja kukimbilia kumstiri? Hatorudi katika kanisa mahali alipotoka awaambie sasa nisaidieni. Hapana, sisi Waislamu, Waislamu wote ni ndugu na ni watu wanahurumiana wao kwa wao. Tumepatwa na mtihani, ni mmoja wetu amepatwa na mtihani, lakini huu mtihani tunaochukua ni sisi wote ambao tuko na hiyo mtihani. Wallahi tunaomba kwa ajili ya Allah Waislamu ambao wana uwezo, na kama huna uwezo tufanyie dua, na pia mjulishe yule ambao unajua anaweza akachangia chochote. Hii mawe yote nyinyi Waislamu ndio mmenunua, alhamdulillah. So mawe ya kuinua imepatikana, imebaki ile tu ya foundation tuweze kuipata, alafu na tupate mchanga. Hii kazi tutakuwa tumemalizia upande ya kwetu, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa jukumu kubwa tumepatiwa. Na hii ukipata hii material, hiyo ingine kazi inakuwa pia ni rahisi, manake ni kupandisha kwenda mara moja. So Waislamu, ombi letu ndio hiyo, tunaomba na tumefanya mengi, na Waislamu wote ambao huwa wanasimama nasi, Mwenyezi Mungu awaangalie kwa jicho ya rehma, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama, na wale ambao wana maradhi Mwenyezi Mungu awape shifa. Muislamu yote anapitia mazito, Mwenyezi Mungu ampe wepesi, na sisi pia mtukumbuke sana katika dua. Katika hizi kazi za dawa pia zina mikiki mikiki yake na mambo mengi huwa yanatokea. So Waislamu twaomba kwa ajili ya Allah mtuweze kuturahisishia tuweze kufanya hili jambo pamoja, na ukisikia mjulishe ndugu yako, mwambie ni stara tunafanyia ndugu yetu ambaye alichomekewa, alisilimu pia ni mtu wa kusilimu na amekuja akapatwa na mtihani akachomekewa, na alhamdulillah yeye pia alisaidia katika uwanja wa msikiti, alitoa fi sabilillah, msikiti ikajengwa, na nyinyi ndio mlijenga hii msikiti, na watu hapa wanaongezeka. Hiyo ndio ajabu, na hapa ni mashambani na watu wanaongezeka kusilimu. Alhamdulillah, tunashukuru katika hilo, kwa sababu anayeongoza watu ni Allah. Sisi kazi yetu ni kufikisha na kushirikiana na kushikana pamoja. Kusikia Muislamu ana tatizo hii, tunajaribu katika ile uwezo Allah anatujalia, tunashikana. So hiyo ndio jambo la muhimu sana. Tungekuwa na hiyo pesa leo tungemwaga hiyo maji ya tungemwaga hiyo mawe ya foundation tungeimwaga leo. So ingekuwa sasa ni mchanga imebaki. Yaani tungekuwa na pesa tuko nayo cash leo tungemwaga hiyo mawe ya foundation ambayo tungekuwa tumemalizana nayo, tuingie katika mchanga ambao ni sad tunge, nayo tumwage tumalizane nayo. Yaani tulikuwa tumesema Allah angejalia mambo yafunguke vizuri hii wiki hii tungekuwa tumemalizana na mambo ya material, so uanze kujengwa, ingekuwa ni wepesi zaidi sana, lakini bado tunaona kuna ile nini polepole pole, lakini Allah atatufanyia wepesi zote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Yake amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Hiyo ndio maana yake. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki.
Mimi naitwa Hesbon.
Anjeyo.
Ajei. Asante sana. Hebu niambie ile swali na kusumbuaga ukasema siku moja nikutana na hawa Waislamu lazima niwaulize hii swali. Eh? Kwa sababu saa zingine tuko msikitini hamtuoni, lakini siku hizi tunakuwaga nje. Eh? Sasa ni swali gani kwanza ungetaka kujua zaidi kuhusiana na Waislamu hawa?
Kitu muhimu sana mimi kwangu, hiyo swali niko nayo juu sisi tunatumia Biblia na nyinyi mnatumia Qur'ani.
Qur'an.
Qurani, ehe.
So huwa najiuliza hawa watu wa Qur'ani, Qur'ani kwao ni Biblia, hiyo ndio Biblia yao. Sisi tunatumia Biblia. So
Kitwari Qur'ani.
siwezi jua kama hii vitu inasema kitu kimoja zote, but hawa wanaabudu Mungu, sisi tunaabudu Mungu. So tofauti ni gani? Sababu hapo sijui kama unaweza kunielezea
Okay.
kati ya hiyo Biblia na Qur'ani.
Okay. Hiyo swali sasa ni mzuri kabisa na umeleta katika njia iliyo bora kabisa. Kwanza hizi ni vitabu mbili. Sisi kama Waislamu tunaamini ya kwamba Mungu alilete vitabu ambazo zinajulikana kwa majina yao. Kitabu ya kwanza Korani imekuja nyuma kabisa wakati ya Nabii Muhammad, kwa sababu Muhammad alikuja nyuma ya manabii wote, ndio nabii wa mwisho katika dunia. Kabla yake kulikuwa na manabii wengine. Kitabu ya ambayo ilitangulia ilikuwa inaitwa kitabu cha Taurati ya Musa. Nafikiri hapo tunaelewana.
Aha, kusikia.
Musa ndio alipewa Taurati katika pale katika mlima. Sawa. Kitabu cha pili kilichokuja ni Zaburi ya Daudi. Unaona?
Zaburi ya Daudi.
Nafikiri unakumbuka vizuri. Kitabu ya tatu kilichokuja ni Injili ya Yesu.
Aha.
Sawa?
Injili ya Yesu.
Kitabu cha mwisho kuja ni Korani. Unasikia sasa? Lakini kitabu cha Biblia ndio haijulikani, inasemekana ati imeandikwa na waandishi wengi. Lakini kwa hii, kwa mfano, naona hii, mwalimu hebu fungua hapa. Fungua hapa 1:1. Kitabu 1:1. Naona hapa, si naona imeandikwa Biblia. Hata hii page ya pili imeandikwa Biblia. Angalia sasa kuanzia hapa. Naona kuanzia hapa. Si dibaji. Nenda hapo. Naona kuanzia hapa 1:1. Hii 1:1. Enda mpaka Revelation. Revelation 22:18. Revelation 22:18. Ufunuo 22:18. Naona hii ndio ya mwisho 18. Ndani ya hiyo kitabu hakuna jina Biblia.
Hakuna.
Hakuna. Na mimi nakupa homework uende nyumbani uulize mtu yote ama uulize mchungaji yoyote. Neno Biblia liko kwa cover.
Ndio hii hapa.
Lakini ndani ya kitabu chenyewe hiyo neno hakuna kabisa.
Kuna neno la Biblia.
Unaona sasa?
Na haijulikani amepewa mtume.
Na ndio naona Yesu wakati alikuwa anaongea, anakiongea na wana wa Israeli, alikuwa anawaambia, je, hamkumbuki kitabu cha nani? Hebu sikia Yesu vile alikuwa anasema 5:17 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 5
Alikuwa anaongea, yani yeye akiongea wakati wote anasema, je, hamkusoma maneno ya Torati ya Musa?
Taurati ya Musa
Alikuwa that was he saying. Kila saa anaongea hivyo.
5
17.
17. Haya, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati
Unasikia hii neno Taurati ama Tora, wazungu wanaita Tora. Taurati ndio jina lake original. Je, Yesu anasema msidhani nimekuja kuondoa maneno ya Taurati. Endelea, maliza mwalimu.
au manabii, la sikuja kutangua bali kutimiliza.
Au manabii. Ehe.
Kwa maana amina nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yudi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka.
Ehe. Kweli? Ehe. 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 Unaona sasa? Yesu alikuwa anaongea, anajua Torati ilitangulia mbele yake na akasema amekuja kuiweka nini? Nguvu. Lakini sasa unapata kuna kitabu kingine ambacho kinaitwa Biblia ambaye hakuna nabii hata mmoja alipewa. Naona shida pale iko. Eh? Ninaona kila saa wanaongea kuhusu Torati, Malaki 4:4. Hebu sikia, sikia.
Ye mambo ya Malaki.
Ndio kitabu cha mwisho cha Old Testament. Hebu sikia maneno hiyo. Malaki 4:4.
Ikumbuke Taurati ya Musa.
Angalia, unaona? Huu ni katika Old Testament Huyu ndio nabii wa mwisho katika waandishi wa kitabu cha New Testament. Anasema ikumbukeni Torati ya Musa, si hata ikumbukeni Biblia ya Musa.
Biblia hakuna.
Ikumbukeni nini? Kwa hivyo Torati ndio kitabu ilipewa Musa, lakini waandishi wa Biblia wamebadilisha hii majina, ndio hata Biblia ya Kizungu wazungu wameandika the law.
Torati ya Musa.
Neno Torati imeenda wapi? In the English version wanaandika the law of Moses, lakini kitabu chenyewe jina imefanyaje? Sasa Yesu naye anasemaje katika Marko 1:10, hubirini Injili moja ngapi? 1:14 ama
Marko 1:14.
Marko 1:14. Sikia, yani kila kitu kitabu kilikuwa katika pahali pake. Kila kitabu kilikuwa katika pahali pake.
1:14. Ihubirini Injili
Ama 10 na ndio
14:1. 14:1.
2:14. 2:14 ama 1:14. Nenda 12:14. Nenda 12:14.
12:14.
Kama sijakosea sana, kompyuta haiwezi kuwa imepotea sana.
Inasema hivi: hata alipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Ndio hiyo. Sio hiyo bado. Marko 1:14 umeangalia?
Kuna Marko 1:14.
Hebu angalia 1:14.
Nirudi hapo hapo.
Moja. Rudi hapo hapo tu 1:14 ndio tuiangalie tuone.
1:14.
14 iko. Hebu soma.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hebu soma. Soma tu.
ndio hiyo hiyo, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili.
Fanyeni nini? Unasikia maneno vile maneno yanakuja. Tubuni na muiamini nini?
Injili.
Yesu hakusema tubuni na aiamini Biblia.
Hajasema
Alisema tubuni muiamini nini?
Injili
Injili. Na ndio naona katika Malaki naye anasema hamkumbuki Torati ya nani?
ya Musa.
Ya Musa. Kwa hivyo vitabu zile zililetwa duniani vitabu nne. Sasa hii ingine watu ni waandishi wameweka pale, na maneno ingine hata hapa katika hii kitabu, hata ukisikia hata si maneno ya mwandishi. Kwa mfano Paulo. Paulo ni barua ameandikia watu, si ni kweli? Barua kwa Wakorintho, barua kwa Filipi, barua kwa nini? Na mambo ingine anasema ni mambo ya maajabu ajabu. Unaona sasa? Hii ndio hivyo iko hivyo hiyo katika kitabu.
Hajaandikia barua Waluya, Wakikuyu, Wajaluo, hajaandikia, aliwaandikia Wakorintho.
Kati ya hivi vitabu viwili, Biblia na Qur'an, ni kitabu gani kilicho cha ukweli kabisa?
Asante sana
Sasa kitabu cha ukweli mimi nasema ni Korani. Kwa sababu ya nini? Korani haina dosari yoyote.
yoyote. Na Mungu amesema
Na Korani ni kitabu kimetoka direct kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
2:2 Qur'an 3:3 Qur'an.
Hebu sikia kwanza, wacha Korani yenyewe ijitetee. Unajua kitabu ni vizuri jitetee mwenyewe, si ndio?
Bwana.
Haya.
Qur'an inajisemea hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
2:2 Korani. Yani it doesn't have any doubt at all.
ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu, ambaye huyaamini yasiyoonekana madamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Yaani sisi tunaamini ambayo imesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata kama hatuoni. Tukiambiwa kuna kiama tunakubali. Tukiambiwa malaika wako tunakubali. Tukiambiwa mashetani wako tunakubali, kwa sababu tu wako na tuwaoni, si ndio? Malaika wako na tuwaoni. Unaona? Hii kitabu ilikuja kuhukumia vitabu, kwa sababu vitabu za zamani inasema hivi Korani. Korani inasema vitabu ya zamani Mayahudi waliharibu kitabu cha Mwenyezi Mungu wakakigawanya juzuu juzuu 6 6 91 691 Korani 6 6 91.
Sita, Qur'an 6 6 6 91.
Yaani vitabu ziliharibiwa zamani. Yaani hapa ningekupa historia ya vitabu vile vilifanyika. Wakati ya mfalme mmoja Mroma alikuwa anaitwa Antiochus Epiphanes, vile alifanya vitabu kule Yerusalemu.
Asikia sasa maelezo habari ya Mayahudi eh? Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu, Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
Na Mayahudi. Ndio.
Walisema maneno haya wakati Mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichokiteremshia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa
Muhammad anaambiwa waulize hawa Mayahudi, nani alileta kitabu cha Musa?
chenye nuru na uongofu
Kilikuwa ni kitabu kina nuru na uongozi mwingi kwa watu.
kwa watu, mlichokifanya juzu juzu,
Yaani juzuu juzuu ni kugawanya gawanya. Ndio naona kuna Mwanzo, kuna Kutoka, kuna Walawi.
kutoka
Yaani mligawanya kitabu cha Musa Torati, mkakifanya juzuu juzuu, mkagawanya juzuu juzuu.
Mlichokifanya juzu juzu zenye vile mnavyotaka vidhihirike mukadhihirisha, na yalio mengi mukayaficha.
Na wakaficha. Wayahudi wako wanataka hii sheria ati Musa akiiba akatwe mkono, mtu akizini na mke wa wenyewe apigwe mawe. Hakuwa wanataka hizo. Ndio wakakuja wakabadilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Maliza, haijaisha haya.
Wakaweka sorry, haya, so maliza mwalimu.
Na sasa munafundishwa katika hii Qur'ani msiyoyajua nyinyi wala baba zenu.
Unaona? Qur'an imekuja kufundisha maneno ambaye watu wengi, kwa mfano nikikuuliza, wewe unajua Uislamu ndio dini ya haki?
Watu wengi hawajui
Wewe personally. Dini ziko mingi duniani, tena mingi kabisa.
mingi tu.
Lakini je, umeshaijua Uislamu ndio dini ya kweli kabisa?
Sijawahi jua.
Ah, leo utajua.
Sasa ndio utajua leo. Na mimi nataka leo nikuonyeshe, na mpaka hii kitabu yako Biblia inasema uwe Muislamu.
Leo.
Hii inasema uwe Muislamu kabisa. Wala tusome leo. Kwanza soma Qurani 30 30, tuanzie hapo.
Ye 30 aya ya 30 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Inasema hivi, ndio hiyo
Umeshaiona Qurani kwanza maisha yako? Umeshaiona kwanza?
Nimeshaiona.
Inatokaga imeandikwa kuanzia right inaenda left. Na nyinyi yenyu inaandikwa kuanzia left kwenda right. Sisi tunaandika kama vile walikuwa wanaandika mazamani manabii wote wana wa Israeli na manabii waliofuata walikuwa wanaandika kuanzia right kwenda left. Unaona? Haya.
inasema hivi, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Katika dini iliyo sawa sawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Twende kazi.
Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Unasikia, unaambiwa Uislamu ndio dini iliyokuwa ya haki, ndio dini ya haki, lakini watu wengi duniani hawajui. Na ni kweli, watu wengi katika dunia hawajui. Wanaambiwa kwa Waislamu sijui ni wa majini, sijui ni terrorist, sijui nini, lakini watu hawajui Uislamu ndio dini ya kweli. Na hii dini ndio ilikuwa ya manabii wote. Manabii wote walikuwa na dini hii.
Moja.
Moja.
Ngapi?
Moja.
Moja. Kwa mfano nikuulize, sisi Waislamu tunaenda msikitini. Sawa? Sawa. Si ni kweli? Yesu alikuwa anaenda wapi wakiwa na Musa?
Alienda msikitini. Msikitini.
Uliona? Umeshaiona hiyo kitu?
Sijawahi ona.
Hujaiona.
Lakini leo utakuonyesha.
Lakini leo acha tukuonyesha. Mwalimu shika. Naomba nitolee Matendo ya Mitume 15:21.
Ye mambo ni ya Matendo 15:21 inasema,
Ndio nataka nikuonyeshe ya kwamba manabii wote walikuwa dini moja. Wale watu walikuja kugawanya watu na wakatoa katika dini ya kweli wakawapeleka katika dini zingine ni Paulo na wenzake. Paul, anataka kwa Daktari Paulo.
kwa maana tangu zamani za kale
Tunaambiwa wakati ya zamani kabisa, wakati ya kale, Musa.
Musa anao watu wahubiriwa mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Kumbe habari ya Musa ukitaka kuipata, kwa sababu mafundisho yake ilikuwa ndani ya nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Si ndio tumeambiwa ni Musa? Tena ni zama.
Zamani za kale.
Tuangalie naye Yesu alipokuja, je, alifuata desturi ya Musa ama hakufuata? Si ndio? Haya, 4:14 Luka.
Ye mambo ni ya Luka 4:14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Semaje?
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku. Kumbe naye Yesu tunaambiwa wakati yake alipokuwa baada ya Musa kuondoka, naye desturi yake, naye maneno yake ilikuwa inapatikana wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Sasa sinagogi ndio mimi sijui, kwa sababu hiyo ni maneno imeandikwa na ni language imetumika, sijui ni language, sijui ni Kiyahudi ama ni Kigiriki, sawa?
Tunaweza angalia katika kamusi ya Biblia, sababu Biblia waandishi walikuwa wanaongozwa na roho wa nani? Waandishi wa Biblia, niangalie kwanza. Waandishi wa Biblia walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
Roho wa
Roho, walikuwa wakiandika wakiongozwa na roho ya nani? Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Sawa. Roho wa Mungu anaweza kosea? Hawezi kosea. Hebu soma, mimi najua ulienda shule. Hebu soma hii neno ya nne kutoka juu. Wametafsiri neno sinagogi ukiona kwa Biblia usije ukihangaika.
Hiyo sinagogi.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Nini? Kumbe waandishi wa Biblia wakiongozwa na Roho Mtakatifu wametafsiri, ukiona neno sinagogi katika Biblia ujue ni nini?
Msikitini.
Na wale wanaoenda msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Biblia inakufundisha kuanzia leo uwe nani?
Na mbona hebu nikuulize,
Uliza tu.
Uliza sasa.
mbona hii Biblia wewe ukienda kununua hii,
Kwanza hii tulipewa hata tukununua. Hii tunapewa na watu wa Jehovah Witness, wanatembea kwa nyumba za Waislamu, wanatugawia. Sisi tunasoma, nyinyi hamkatai kusoma.
Na hii sio Biblia.
Hii ni Korani.
So ukienda utaambia huyu utamwambia nipe Biblia, sio? Akupe. Na hii utamwambia nipe Qur'an. Hii vitu hii Qur'ani na hii mambo yao sio sawa. Hebu nataka unieleze huyu Yesu kuna mahali penye aliingia, kwa sababu mmeniambia kuna penye aliingia kwa msikiti. Hii Biblia kuna mahali penye imesema kwamba Yesu aliingia kanisani mahali popote?
Sijaiona tangu nianze kusoma Biblia. Mimi nimekuwa Mkristo miaka 35. Sijai kuona pahali popote Yesu aliingia kanisani. Na kwa kanisa, for your information, wakati ya Yesu hakuna kanisa.
Kuwa na kanisa
Yerusalemu mzima hakuna kanisa. Walikuwa na sinagogi na temple. Si ndio imeandikwa?
Mtu mwenye alianza mambo ya Biblia, kwa sababu hii Biblia ni kama haitambuliki. Kinachotambulika hapa ni Qur'ani.
Inatambulika kwa wale wanasoma.
Mwenye aliamua hii wa kwanza kuleta hii ni nani huyu?
kuleta
Sasa kuleta hatuwezi jua kwa sababu tumeona ya kwanza imeandikwa 1611. Kutolewa kwa Kigiriki ikawekwa kwa King James Version. Yeah, 1611. 16th century. Ndio tunaona imetolewa from Greek language to English version na King James wa Uingereza.
James wa Uingereza
Na ndio naona majina mengi imewekwa katika Biblia, ameweka majina ya Kizungu kama wanafunzi wa Yesu wamewapatia majina ya Kizungu, James, John. Wewe umeshaisikia? Wewe tu tuongee tu kweli. Kwa sababu tuko hii dunia, tuko kule kwa hewa kule juu. Umeshaiona Myahudi anaitwa John ama James?
anaitwa John ama James ama Peter wako.
Wako hapa hapa hapa, wako Middle East hapa. Umeshaisikia Myahudi anaitwa Peter ama James ama John? Kwa nini wakati walitafsiri Biblia wakaweka majina ya Kizungu? Na hakuna nabii alikuwa mzungu.
Yesu
Manabii wote wametoka area moja pale Middle East.
kwenda Uingereza
Eh?
Sasa
Unaona hapo kuna makosa?
hapo siwezi jua kwa sababu
Kuna makosa hakuna? Lakini Biblia imekwambia Yesu alikuwa anaenda msikiti.
chini, unaelewa?
Yeah?
msikitini.
Haya, msikitini.
Na Musa wapi? Na Muhammad naye alipokuja, je, alifuata hawa manabii wawili Yesu na Musa?
Msikitini tena
17:1 Korani. Sikia naye Muhammad naye.
17:1 Qur'ani nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Angalia Muhammad naye alienda wapi? Utukufu ni wake yeye ambaye aliyempeleka mja wake usiku moja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine.
Kumbe hata Muhammad naye alipokuja alikuwa anaenda msikiti wa
Wa Maka.
Sasa Musa msikitini, Yesu msikitini, Muhammad msikitini. Sasa wewe uko wapi?
Wewe umejipeleka wapi?
Ni vitabu hizi tunasoma. Wallahi hivi mambo hamwambiagwi. Hii mambo hata ukishinda ukingoja, hakuna siku mchungaji atakwambia ukweli wa maneno, hakuna hata siku moja. Tukikuja hapa tunakufungua macho, na ndio unaona saa zingine wanakasirika na sisi, kwa sababu sisi tunafungua watu macho. Ile kitu ambayo mtu alikuwa hajui anaona. Eh? Kwa mfano mimi nimevaa nini? Hebu niangalie nimevaa nini?
kanzu.
Kanzu. Sina nimevaa kanzu. Hebu sikia Biblia vile inasema. 3:11.
Luka.
Luka, sikia.
Mambo ni ya Luka 3:11.
Hii kanzu nimevaa, sikia, sio mimi nimeanza kuvaa.
Na si Yesu ameanza kuvaa. Hata ile sinema mnaenda kuwatch za Yesu za nini, mnapata manabii wote wamevaa kanzu, mnapata wanawake wamevaa kama Mariamu.
Nabii wote wanavaa
Wewe umeshaona Mariamu? Mariamu mama Yesu alikuwa anakaa miniskirt
Hapana.
ama trouser ama amekaa hii amevaa ile iko na kati hapa imeandikwa, yani imewekwa kati, ati fundi alisahau, sijui alisahau saa ngapi.
Bado.
Eh?
Aya, mambo ya kanzu inasema Luka 3:11 inasema, akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili, kanzu mbili
Eh, inasemaje? Eh, mwenye kanzu ngapi? Sikia vile Biblia inasema, eh?
na ampe asiye na kanzu.
Biblia inaniambia kama niko na kanzu mbili nimpatie ule hana nini?
Kanzu
Kanzu
Sasa wewe uko na kanzu,
mimi sina.
kwa hivyo natakikana nikupatie ngapi?
upewe moja
Natakikana nikupe ngapi? Eh?
na moja hivi ama mbili,
Eh, natakikana nikupe ngapi?
nikupe moja na yule akupatie moja, uvae mbili.
Unaonaje? Tunaona maneno ya Biblia inasema nikupe kanzu kama huna.
Nitaamua, lakini kwa saa hizi
Eh, sasa hii hutaki.
sitaki.
Na hii unakataa maneno ya Yesu.
Lakini sasa Yesu anasema ukataa maneno yake. Yesu amesema mambo mawili.
Sikiza
Sikia vile Yesu anasema. Anasema kuna maneno anasema hapa maneno mazuri. 7:24 Mathayo.
Sikiza Yesu anasema, unakataa kanzu ya Yesu.
Sasa Yesu anasema maneno.
Yesu anasema tukupatie kanzu na wewe unakataa. Sikiza Yesu anasema
Sikia vile anasema, eh?
7:24 inasema
Inasemaje?
inasema hivi, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili, na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Eh. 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 Atafanya nini? Eh. Ehe. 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 Eh. Eh. Kwa hivyo ukisikiza maneno ya Yesu unakuwa mtu mwenye nini?
Akili.
Mwenye nini? Mwenye nini?
Mwenye akili
Na ukikataa maneno yake unakuwa nani?
mpumbavu.
Sasa hizo mbili unataka gani?
Kati ya hawa wawili unachagua gani?
Unataka gani? Mwenye akili pumbavu?
Sijaamua, niko katikati hapo juu,
Utakuwa hapo katikati.
Sasa unakuwa katikati.
sijaamua kama
Yesu akisema watu wasimame, Yesu akisema watu wasimame katikati.
Ndio pita katikati yao. Eh? Hapana, nataka uamue moja. Eh? Kwa sababu anasema nini Yesu bado anasema 5:37 Mathayo.
5:37 mambo ni ya Mathayo inasema.
Inasemaje? Eh? Maneno bado anazidi kuzindilia msumari Yesu, sikia.
Aya, ukikataa maneno ya Yesu sijui utaenda wapi.
Eh? 5:37 inasemaje?
Bali maneno yenu
Angalia, bali maneno yako na mimi iwe nini?
yawe ndio, ndio, sio, sio.
Yawe ndiyo au sio. Ehe. Kwa maana
Kwa kuwa yazidio hayo
inatokana na nani?
yatoka kwa yule mwovu Ibilisi.
Kumbe answer yako inafaa kuwa yes or
Or no. Ukisimama katikati uko na maneno ya yule jamaa.
inakuwa ni maneno ya yule jamaa yule ibilisi.
Yule jamaa Ibilisi.
Sasa unaonaje, uko yes ama no?
Simama hapo katikati.
Utakubali ama unakataa?
Yes or no.
Maneno ya Yesu ni makali. Eh? Unaonaje?
Na usichanganyikiwe.
Hiyo sichanganyikiwi.
Eh.
Haya.
Haya, haya, tuache hiyo. Unajua haya, sisi ni wanaume tukiona hapo tunasonga mbele ama namna gani?
Haya, leta swali lingine. Haya, swali lingine mbele.
Ha, leta hiyo swali lingine sasa. Songe mbele.
Aya, wacha nitulie kwanza kidogo.
Tulia.
Haya, karibu sasa. Njoo sasa yako sasa.
Kuja na wewe sasa. Yako sasa, wewe ni wewe sasa. Kama tu angalia pande hii.
Swali yoyote uliza Waislamu.
Hebu uliza swali yote ya Uislamu ambayo ulisema siku ile nitakutana na hawa jamaa. Kwa sababu sipataki chance wamejificha kwa msikiti, nitawauliza swali.
Bwana.
Swali gani ungetaka kuuliza Waislamu?
Sio swali, kuna venye nimesikia, nataka nijue leo.
Ehe, ndio hiyo sasa. Kuja tusimama tu hapa.
Simame.
Ndio.
Sasa unajua ikisimama hapo na kwa face wewe ama nataka nionekane, nataka
Ah, unataka ofisi pande hii.
Ufesi pande hii.
nikamera kamera.
Hakuna shida, kamera haina shida, si kufundishana tu.
Sote tunaangalia pande moja.
Sawa. Sasa swali ni moja,
Hiyo haina shida yoyote.
Yes.
nimesikia nikiwa kunasema kuna jini mzuri na jini mbaya.
Ukiwa Mombasa ulisikia kuna jini mbaya na jini mzuri.
Sasa kwangu mimi, kwa mafikiria yangu, si ni jini ni jini tu,
Asante sana kwa fikra yako.
Kwa fikira yako.
ama mnaweza nijibu aje?
Utajibiwa tu.
Oh, hiyo ni sawa kabisa.
Tumeuliza swali.
Kwanza hapa ndio watu wengi huwaga wanachanganyikiwa tofauti ya shetani na jini.
Chini
Hiyo masomo watu wengi hawana, kwa sababu kitabu moja tu ndio kimefundisha mambo ya majini, ni watu ni viumbe aina gani, lakini kitabu kingine ambaye ni cha Biblia hakijafundisha exactly majini ni nini. Imetaja tu jini lakini haijafundisha ni nini. Lakini Qur'ani imefundisha jini ni nini. Sasa nataka usikie elimu yake. Sawa, kuanzia hapo. Tuanze hapo.
Ni viumbe kama sisi, hatukuwa tofauti, ni viumbe.
Ni viumbe tu aliumbwa na Mungu. Naomba mwalimu wangu kwanza tuanze na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu hiyo viumbe viwili, wanadamu na majini? Qurani 51:56.
51. Asante.
Sikia sasa.
Pata elimu.
Sasa hapa ni elimu ya free education.
Bwana, free education.
Hakuna malipo.
Bwana. 51.
Hata ungekuwa na kalamu na karatasi ungekuwa naandika tu.
Ungeandika tu hizo haya.
Na Qurani tunapeanaga bure. Qurani anatuambia sisi tunataka nazo, kuna wakati tutapanga weekend tutakuja na Qurani. Ule mtu ambaye anataka Qurani ya Kizungu ama ya Kiswahili apate Qurani, kwa sababu hapa tumepeana Qurani nyingi sana ili watu waweze kusoma wajue Uislamu. Watu wanasemaga wao Waislamu wapeani vitabu vyao, sisi tunapeana bure, si hatuuzi. Hii mnauziwa hii.
Sasa watu wanasema Waislamu wanaabudu majini, wengine wanasema Waislamu ndugu ya Waislamu.
Unaona?
Usione haya, hiyo swali yote uliza.
Unaona sasa nyinyi hizi vitabu tunapeana, hizi Qurani tunapeana bure ya Kiswahili na ya Kizungu, lakini hii yenyu unaona kama hii ukienda kwa duka ni 2500.
Leo uko darasani,
Nyinyi mnauziwa, hampewi bure, lakini sisi free of charge.
lakini sisi tunapeana free.
Soma ujue elimu. Soma.
Inasema hivi Qur'ani 51:56, sikuwaumba majini na watu, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu,
Inasemaje? Maneno ya kwanza ya Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba majini na watu ila tu waniabudu mimi.
ila wapate fanya ibada.
Kwa hivyo mwanadamu anafaa kumwabudu Mungu na hiyo kiumbe cha jini kinafaa kumwabudu Mungu. Nasikia Mwenyezi Mungu ateremka hapo chini, usikie vile anasema.
Tumalizie. Inasema hivi,
Maneno mazito Mwenyezi Mungu anasema.
sitaki kwao riziki,
Yaani Mungu anasema hana haja na riziki ya wanadamu. Unaweza sisi tunaweza lisha Mungu?
hakuna, wala sitaki wanilishe.
Hatuwezi mlisha. Sitaki kwa riziki. Sitaki mimi anilishe majini na binadamu hawezi lisha mimi Mungu. Mimi ndio nawalisha mimi. Endelea.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu madhubuti.
Kwa yakini. Mungu ndio anatoa riziki. Unasikia? Majini wanakula riziki ya Mungu, wanadamu wanakula riziki ya Mungu. Sasa hawa majini, Korani inasemaje? Kwanza huyu mkubwa huyu Ibilisi. Wengine katika Biblia mnasema alikuwa malaika. Nasikia mkisema ni malaika.
Hajawahi kuwa malaika,
Lakini Ibilisi hajawahi kuwa malaika hata siku moja.
kuwa malaika, alikuwa jini tu,
Alikuwa ni jini na anaremain kuwa jini.
jini.
Korani 50.
Bwana, hata alikuwa malaika akaasi Mungu. Wewe hiyo hakuna.
Sikia hii.
18:50 inasema
Umeshaona Korani wewe kwanza? Hebu iangalie vizuri.
kama amekaa coast lazima Qur'ani.
Kosi wewe hujaiona na umekaa kule Mombasani, Mombasa raha bana. Hujaiona hiyo maneno? Haya ndio hii.
Hapa tunafundishwa
Hii ni Kiarabu. Hii ni tafsiri ya Kiswahili.
na Kiswahili.
Kiarabu, Kizungu, Kiarabu, Kijerumani, Kiarabu, Kikuyu, Kiarabu, kilugha fulani, Kiarabu, Kijaluo, Kiarabu, Kimasai, hivyo.
Hii tafsiri haijakuwa
Imeandikwa hivyo Qur'an tafsiri.
Sasa tunafundishwa vile alivyoumbwa Adamu na Iblisi akaambiwa msujudie, akakataa. Na kumbukeni tulipowaambia malaika,
Sikiza Mwenyezi Mungu anasema, nakumbukeni tuliposema malaika.
msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Iblisi.
Wakafanyaje? Yaani malaika waliambiwa na Mwenyezi Mungu baada ya Adam kuumbwa, alipoumbwa akasimama akawa kiumbe. Akawa ni ako kiumbe mmoja ambaye ana shine shine. Malaika waliambiwa msujudie Adam, wakakubali wote.
Adam
Huyu Ibilisi huyu akakataa.
akakataa.
Sikia vile ilifanyika.
Isipokuwa Iblisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Ibilisi alikataa. Unasikia? Kumbe Ibilisi tangu mwanzo wake ni nini?
Majini.
Jini, sawa? Sasa huyu Ibilisi anakuwa kuwaje yeye? 7:27 wa kitabu cha Qur'an.
7:27.
Before endelee. Sasa unaona vile tuseme, nimesema example hapa hivi wote ni majini, kumaanisha shetani pia yako miongoni kwa majini hao.
Shetani
Kwa sababu simesoma pale akisema shetani akiwa miongoni mwa majini.
Ngoja. Sasa ndio nakwenda kufundisha bado hata sijamaliza. Kwa
kuna ukisikia shetani ni tabia, sawa? Unasikia mtu anaambiwa ule jamaa ana tabia ya kishetani, sawa? Ukisikia shetani ni tabia, ni aliyemwasi Mungu, sawa? Na kuna wanadamu wanamwasi Mungu, wako ama hawako? Kwa hivyo wote wanakuwa nini?
Wanadamu.
Mwanadamu akimwasi Mwenyezi Mungu anakuwa shetani, na jini akimwasi Mwenyezi Mungu anakuwa shetani, sawa? Umeelewa?
Naelewa.
Haya,
yaani akiharibika awe na tabia mbovu anakuwa shetani. Mwanadamu pia naye akiharibika anafanya tabia ya kishetani. Unasikia? Sasa ndio jini, unasikia kuna hiyo haya majini. Sasa majini wako aje? Kwa sababu hiyo kitu inasumbua watu sana. Majini wako wazuri, kwa sababu kwanza sikusoma 7:27.
Saba ngapi? 7:27.
Korani inasemaje?
Wacha tufike hapa. 7:27 inasema, enyi wanadamu,
Inasemaje? Kwanza Mungu anatuonya, anatuambia nini kuhusu mashetani na
enyi wanadamu, hajasema Waislamu ama Wakristo, imesemekana wanadamu wote. Enyi wanadamu, shetani in bracket Iblisi
Ibilisi yule maluuni mkubwa ule,
asikutieni katika matata,
Yaani asikutie wasiwasi.
kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo, akawavua nguo zao ili kuonyesha tupu zao.
Unaona, huyu Ibilisi tunaambiwa aliwatoa wazee wetu. Inapotajwa wazee wetu ni Adam na Hawa, aliwatoa peponi wakabaki wakiwa uchi, akawatoa nguo mpaka Mwenyezi Mungu sasa akawapatia nguo. Unaona? Kwa hivyo yeye ni kizazi, ana kizazi chake. Kizazi chake kiko wapi? Korani 6:112.
6:112. Na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui, nao ni mashetani katika watu.
Tulia kwanza. Unasikia? Mwenyezi Mungu kila nabii anayekuja duniani anapata upinzani katika majini na anapata upinzani katika wanadamu, maadui katika wanadamu na maadui katika majini. Endelea.
Inaendelea kusema, na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui, nao ni mashetani katika watu na mashetani katika majini.
Endelea.
Baadhi yao wanawafunulia wenzi wao maneno ya kupamba pamba ili kuwadanganya, na kama Mola wako angelipenda wasingelifanya hayo, angeliwalazimisha kwa nguvu kutii, basi wache na uongo wao.
Unaona, tunaambiwa tuache huo uongo wa hawa mashetani na wanadamu waovu.
Umeelewa?
Unasikia? Kwa hivyo haya ni majini walikuwako.
Leo
Hiyo ni historia ya jini. Je, wako wabaya na wazuri? Si ndio hiyo ulikuwa unauliza? Haya, Korani 72.
72.
Soma 6.
72 aya ya 6. Unasikia mtu anapelekwa kotini, anasema jaji, ni shetani amenifanya.
Ama anza 1.
Na kumbe sio shetani, yeye ndio amefanya. 72:1
Anzia hapo, wacha sikie sasa. Hii ni sura imeongea kuhusu mambo ya majini.
inaongea mambo ya majini
Inaitwa sura Tujini, inaongea kuhusu majini.
ya majini ndio hii imesema Suratul Jinn.
Ehe. Ehe.
Haya, inasema hivi, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likisema.
Yaani ni kundi la majini walisikia Korani inasomwa. Majini si hata wasikii. Hata huku wamejaa kila pahali.
Wanasikia, hatuoni lakini wanatuona.
Hata hii maneno tunaongea wanasikia. Lakini wako katika ulimwengu wao ambao macho yetu hii Mungu ameweka pazia hatuwezi ona. Endelea.
Likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Wakasikia Korani ikisoma wakasema tumesikia kitabu cha ajabu
inaongoza katika uongovu, kwa hivyo tumeamini wala hatamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Wakasema hii Korani kitabu cha maajabu, tumeiamini sisi.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Endelea.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu, nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawasemi uongo juu ya Mwenyezi Mungu. Na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu na wa kijini kuwa wanaume miongoni mwao majini, kwa hivyo wakawazidishia taklifu kama hivi, wenye pepo wakataka hao mapepo wachezewe ngoma na kuchinjiwa wanyama.
Unasikia? Hawa mapepo hawa mashetani wanapenda muziki na kuchinjiwa nini? Nyama eh?
Ndio leo kuna watu wanaitwa wachawi, umeelewa?
Haya, endelea. Endelea, teremuka, teremuka hapo. Twende hapo mpaka 6.
Na kuna wale wanaruka na oteo. Inasema hivi, na kwa hakika wao walidhani kuchinjiwa wanyama na watu tumalize moja kwa moja.
Ama twende 6 mara moja.
Kwa sita tumepita.
Imeshapita. Enda 14, enda 14.
Na kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani nyinyi.
Juu ya time. Enda 14 mara moja.
Ni 14. Inasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanakengeuka.
Unasikia? Majini.
Waliosilimu hawa ndio waliotafuta uongovu.
Unasikia kuna majini ambao wamekubali Mungu na kuna majini ambao hawamkubali Mungu. Qur'an inaweka wazi.
Hata Biblia inasema
Imeweka wazi kabisa. Kwa sababu watu wanapoongea mambo ya majini wanaongea mambo ya shetani. Je, hii Biblia inasemaje kuhusu mambo ya majini?
mambo ya majini ama shetani.
Hebu sikiza mambo ya majini katika Biblia. Sikia mambo ya majini.
Haya ngapi ngapi?
17:17 kitabu cha Walawi.
Hii mambo ya Walawi 17:7 inasema. Haya mambo ya Walawi. Walawi. Hii 17 aya ya 7 inasema.
Inasemaje?
Sikiza hapo sasa. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini,
Kwa nini? Kumbe wana wa Israeli wengine walikuwa wanatoa sadaka zao kwa majini. Endelea.
wala hawatatoa tena sadaka zao kwa majini ambao huwafuata ili wafanye nao usharati.
Unaona, walikuwa wanatoa sadaka kwa majini na wanafanya usherati na majini. Sasa wanakatazwa, msirudi kufanya hivyo, kutoa sadaka kwa majini na kufanya usherati kwa majini.
Wanafanya mapenzi na majini.
Unasikia maneno hayo? Isaia 13:21.
Isaia 13:21.
21. Kwa hivyo jini ni kitu iko, imetajwa kwa Biblia, imetajwa kwa Qurani.
Imeambiwa
Jini ni kiumbe cha Mungu, kiliumbwa na Mungu.
Isaia 20 na ngapi? 23 11.
13:21.
13:21.
Inasemaje?
Haya, 13:21 inasema naye Baba, lakini huko watalala haiwani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa buni watakaa huko, na majini watacheza huko.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Unasikia majini wanapenda raha.
Napenda ngoma, ngoma,
Wanapenda nini?
Goma.
Wanapenda ngoma. Na wewe unapenda ngoma?
usipende ngoma, usipende ngoma,
Sasa
Ndivyo ni kitabu hiki ndio kinasema. Majini wanapenda raha, wanapenda ngoma. Kwa hivyo kama wewe unapenda ngoma, wewe na majini ndio hivyo mko draw.
usipende.
Wanapenda kukatika rumba.
Bana. Umeelewa?
Eh?
Haya,
Ndio hivyo. Ndio hivyo maneno iko hivyo. Usiwache, usipende hiyo watu sana. Sasa wacha na mimi niulize swali kidogo, nikuulize swali kidogo. Kule kwenyu naona kama mnatoa pepo kila Sunday. Ni kweli?
toka pepo. Na wanaendanga wapi wakitoka?
mimi siko huko.
Wewe huko kwa hiyo ya kutoa pepo. Lakini wanatoaga.
Wenye wanatoa pepo, kwa sababu kwa nini niseme siko huko?
Eh. Eh.
Pepo hawezi tolewa kwa vile wanasema ati toka, kwa sababu kama ni pepo anastahili akuulize vile alivyouliza Isa, vile unanitoa kwa huyu unanipeleka
Eh. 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 Eh.
Niende wapi?
wapi?
Eh. Kumbe unajua eh? Kwa sababu mimi naonaga wanatolewa na kila Sunday tena wanatolewa.
Sasa hiyo ni utapeli, kitu ya kwanza.
Oh, haya mnasikia Wakristo?
Ehe.
Hakuna kutolewa pepo.
Na ni kweli wewe nimekuunga wewe cha kwanza wewe nimeona ni mtu mzuri.
Haya. 100%.
Umeongea maneno ya Yesu kabisa. Yesu anasemaje? 12:43 kitabu cha Mathayo. Wewe umekufuata maneno ya Yesu kabisa. Pepo hawezi tolewa ovyo ovyo. Watu wanasema wanatoa, hakuna kutoa.
12 13.
Hatoki. 43 sikia kwanza vile Yesu anasema.
Pepo machafu amtokapo mtu
Ehe. Sikia, pepo mchafu akimtoka mtu inakuwaje?
hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Ehe. Anataka kurelax, Asipate.
Halafu husema nitarudi nyumbani.
Sasa yeye pepo wao umejema umemtoa pepo. Come out. Unajua wanasemaga hivyo. Come out. Si ndio wanasemaga hivyo? Ati toka pepo. Sasa unaambiwa huyu anatoka lakini anafika pahali anasimama kwanza. Anajiuliza nifanye nini?
Arudi nyumbani
Si nirudi nyumbani pale nilikuwa nimetoka.
kwa nyumba yake.
Inaendeleaje?
Nasema hivi, nitarudi nyumbani mwangu nilikotoka.
Ndio.
Hata akija aione tupu imefagiliwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba.
Angalia, huu pepo mmemtoa, sawa?
Anatoka, anaenda tafuta wengine ngapi?
Saba.
Saba. Inatokea nini?
Walio waovu, walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
Ehe. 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 Inafanyikaje? Ehe.
nao huingia na kukaa humo.
Nao wanarudi kwa ule jamaa. Ehe, na kufanya nini?
Na mtu yule hali yake
Na ule mtu alikuwa ametolewa ile pepo inakuwaje?
ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Sasa mnaharibu ule mtu bure.
Bwana.
You are spoiling that person. Sababu yeye anaenda na kuja na saba zinaingia kwa ule ndani na hazitoki.
Ulitoa moja analeta saba, watakuwa nane.
Ah, anaenda saba. Mambo ndio hiyo. Ah, leta swali lingine.
Haya, swali lingine.
Ah, leta swali lingine. Tuendelee.
Lakini umeuliza swali nzuri nzuri. Uliza, uliza.
Ah, leta ingine. Ah, ngoja kidogo, wewe utakuja hapa. Nataka ukuje hapa. Sitaki ukae hapo. Sitaki ukae hapo, nataka ukuje hapa. Ah, kuja hapa.
Usiongee huko
Ah, usiongee kando, kuja pande hii.
na huyu.
Wewe tukimalizana na huyu tunaona tunakuita.
Hiyo pepo inaendanga wapi?
Haya.
Hakuna shida.
Haya, leta swali lingine.
Swali moja ama niseme Muislamu
Ehe. Muislamu, ehe.
vile mimi naenda venye nimesikia, sisemi kwa sababu sijasoma,
Ehe. Wewe sema tu, mimi nakwambiaga ukija hapa unakuwa free.
Usiwache chochote, wewe sema yote uliza.
Na hata kama kuna makosa tunafanyaga unasema nyinyi Waislamu kwanza mnafanyaga ABCD.
Fanyanga ABCD.
Tunaweza kujirekebisha, sisi ni wanadamu, hata kwani sisi ni malaika, hata sisi tunakosea.
kwa sababu hii swali iko hivi,
Si, eh? Eh.
tuko na yule mtu tuseme Mkristo yule hajafanya makosa, ukimwangalia hata wewe ukikaa na yeye unasikia huyu mtu anaelewa kitu anafanya, hajamkufuru Mungu, hajafanya kitu mbaya.
Eh. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini huyo mtu akija kuchinja ng'ombe, mnyama wote,
Mhm. Mhm.
Hatukuli.
Muislamu hali
Asante. Hiyo ndio swali.
Ah, Muislamu hakuli. Swali mzuri hiyo.
Swali nzuri bwana.
Eh, hey. Hiyo swali yako ni mzuri. Ai, na, wewe tangu uumbwe wewe ndio nimeona nimesikia swali la maana sana.
Wewe kila siku kama nauliza
Anasema hawa wanakuwa na sisi, lakini wakichinja kitu, kuku, mbuzi, ng'ombe, Waislamu hawezi kula.
kule.
What's the reason? Ni kwa nini Waislamu wakuli? Kwanza, reason number one, nyinyi mkichinja mnachinja kwa jina la nani? Wakati unachinja mnyama unachinja kwa jina la nani?
La Allah.
Ah, si msemi Waislamu. Nasema wewe kama Mkristo ukichinja unachinjaga.
Mkristo
Hebu niambie vile unachinjaga wewe ukitaka kuchinja.
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo? Unajua hujatuambia hata dini yako.
mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo sasa.
Haya, ukichinja unachinja aje? Hebu nitueleze sheria ya kuchinja, mnachinja aje kule kwa Wakristo?
Biblia imewaamrisha mchinje namna gani?
Unasema sisi kwa sisi unaiombea
Unaiombea aje?
hapo ndio sijasoma vile kwa jina
Kwa jina la Yesu. Unachinja kwa jina la Yesu ama kwa jina la nani?
si ndio? Mimi
Wewe unachinja kwa jina la nani?
for example, mimi nikichinja naichinja kwa jina la mwana Yesu Kristo,
Unaona sasa?
kwa sababu yeye, kwa sababu inasoma, ukisoma kitabu hapa wanakuambia alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Hiyo tutakuja huko.
Huko tutaenda.
Nataka hii ya
Na hapo kuchinja.
Sasa si ndio hivyo sasa?
kuchinja hii. Kwa hivyo umeniambia ukichinja.
Hii ni kama mwana kondoo. Sasa sisi tukichinja tunaenda hivyo vile yeye alikufa.
Amekufa.
Oh.
Si mimi nimesema vile mimi naelewa.
Ah, huyu amesema kivyake. Yaani vile yeye anaelewa. Yeye akichinja anachinja kwa jina la Yesu. Sasa mimi kama Muislamu, mimi nikichinja nachinja kwa jina la Mungu. Ndio tofauti yenu na nyinyi.
Mwenyezi Mungu sio ya Yesu wala sio ya Muhammad.
Musa alisemaje kuhusu ukitaka kufanya kitu yoyote? 6:13 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
6:13, kumbuka la Taurati.
Inasemaje?
6:13 mambo ya Kumbukumbu la Taurati.
Ehe. Ndiyo.
Haya. Haya, niko hapa baba. 6:13
Inasemaje?
inasema hivi, 6:13 Kumbukumbu la Taurati.
Inasema nini?
Sikiza basi,
Sikiza basi.
Israeli,
Israeli.
ukaangalie kuzitenda,
Aha.
ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali.
Aha. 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 Ndiyo. Aha. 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 Unasoma Kumbukumbu la Torati ngapi?
6:4, 6:3.
6:13.
Oh, 13.
Wewe umesoma ile Hapana, mimi nasema sita.
Na mimi naenda sana na usemi. Mche Bwana Mungu wako
Mche Bwana Mungu wako.
ndiye utakayemtumikia
Ndio utakayemtumikia.
na kuapa kwa jina lake,
Kwa hivyo kila kitu unapofanya unataja jina la nani?
La Mungu.
Sio la nani?
sio la Yesu.
La Yesu.
Sasa kama mngekuwa mnachinja ng'ombe wenyu mnasema kwa jina la Mungu, basi hii ni Muislamu ningekula.
Nakula tu.
Lakini maadamu mmesema kwa jina la Yesu na Yesu sio Mungu, sasa mimi siwezi nikakula. Yesu unasemaga bismillahi, Allahu Akbar, unachinja mara moja.
Bwana. Naambiwa uchinje kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Na sisi Waislamu hatuwezi chinjia mtu ng'ombe. Sisi Waislamu hatuchinji ng'ombe ambaye amekufa.
Imekufa.
Najua hawa watu wa kuchinja mabucha ni watu hatari sana. Ng'ombe unaweza kuona saa zingine anachukua ng'ombe ati anaona kama inaanguka anguka, anachinja haraka haraka, anapelekea watu wanakula. Sisi Waislamu hatuwezi kubali, na ndio maana serikali imekubali Waislamu wachinje katika kila kichinjio, kwa sababu Muislamu hawezi chinjia mtu nyama mbaya. Na sisi Waislamu hatukuli damu. Damu naambiwa uimwage chini kwa sababu ni uhai. Lakini kuna wengine wanakula mitura nini na nini na vitu zingine. Sawa? Kwa hivyo Muislamu anachinja kwa sababu anachinja kwa jina la Mungu. Sisi ndio unaona tunachinja namna hiyo.
Umeelewa?
Na wengine sasa, nyinyi mkichinja, mwingine anachukua kuku anaweka kwa mlango, anagonga na mlango ya chuma, shingo inaenda huko.
Kama apige rungu ya apige rungu.
Sasa sisi mnachinjaga fani fani. Unaona? Sisi lazima kwanza unoe kisu hiyo mzuri, ndio ule mnyama asipate uchungu.
Unatesa mnyama.
Ule ni kiumbe cha Mungu, unatoa uhai.
Alafu alisema Yesu alipokea dhambi yao, alikufia dhambi yao.
Usitese ule mnyama. Haya, sasa tukuje kwa Yesu.
Sasa tufike hapa.
Tukuje kwa Yesu sasa. Yesu alifanyaje? Hebu niambie hapo sasa. Hapo tunataka kujua Yesu alifanya nini?
Kwanza alikufa na ugonjwa gani?
Ngoja. Aliuawa.
Aliuawa kwa makosa gani? Alikosea nani?
Sasa unajua ukiniuliza hapo
Hebu sema.
Lete hiyo.
Leta maneno, leta maneno sasa. Nataka sasa ulete maneno. Maneno, mic ni yako. Mic ni yako sasa wewe. Sema sasa maneno.
Mic yako, mic yako.
Sasa unaona tukisoma Biblia inatuambia Yesu alipokuja duniani alikuja kwa ajili ya dhambi zetu.
Yes.
Ndio unaambiwa.
Ukisoma
Ngoja wacha ongee mwalimu, mwalimu wacha tu. Wacha tu.
unaona Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi zetu na akakufa kwa inasema yaani ukisoma inasema amekufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Yesu alikufa ama aliuawa?
Alisulubishwa
Kwa hivyo alisulubishwa na akafa.
na akafa.
Juu ya msalaba.
Ndio.
Asante sana.
Hajakufa chini.
Lakini mimi katika usomi wangu wa Biblia
Hapana, alisulubishwa akiwa msalabani, ndiye akalia.
Akalia.
nauliza hivi, tuanzie hapo sasa. Yesu akiwa msalabani alikuwa ako hai ama amekufa?
Alikuwa ako hai.
Ako hai. Sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Haya, shika hii Biblia.
Haya, acha tuangalie ingine.
Matendo 10:39.
Huyu naye atatuambia, wewe umesema ingine, huyu naye atatuambia mambo mengine.
Tusikie mashahidi walioona hii tukio. Wanasemaje?
Matendo 10:39.
10:39. Ndio.
10:39 mambo ni ya Matendo inasema. Inazungumzia msalaba. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi
Hao ndio mashahidi waliona ile maneno Yesu alikuwa anafanya.
na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Na katika Yerusalemu ambaye walimuua kwanza.
wakamtundika mtini.
Sasa tendo la kwanza alifanyika nini?
Aliuawa,
Alafu akaekelewa wapi? Na wao wanasema Yesu akiwa msalabani alikuwa anaongea.
Anaongea kati ya hapo gani kule nani kweli?
Sasa gani kweli? Unaona sisi Waislamu tunasema Yesu hakuuawa. Ya pili, Yesu aliuawa ama alikufa ama alichinjwa?
aliuawa.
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 Sasa sikia ingine 13:9 ama 5:9 Matendo ya Ufunuo wa Yohana.
5:9 Ufunuo wa Yohana.
Wa Yohana.
Ai, huyu alichinjwa bwana.
Sikiza sasa.
5:9 ndio hivyo.
Soma.
5:9 Ufunuo inasema hivi, nao waimbao wimbo mpya wakisema, wastahili wewe
Ufunuo. Wakisema wastahili wewe Ehe.
Kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa
Endelea. Ehe. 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 Eh. Eh.
ulichinjwa, ulichinjwa, ulichinjwa.
Ehe. Ulifanyaje? Hiyo ni moja. 13:9. Hapo hapo Matendo. Enda hii sasa, hiyo Ufunuo. Enda 13:9.
13:9.
Ushahidi, sikia sasa.
Huyu anatuambia alichinjwa.
Ehe.
Haya, 13:9.
Inasemaje?
Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1200.
Ehe. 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 13:9, 13:9 mwalimu.
Oh, sorry, sorry. Virus.
Eh, kompyuta inaingia virus.
Mtu akiwa na sikio, mtu akiwa na sikio na asikie.
Haya, tutoe hiyo virus. Na asikie.
Uko na masikio?
Ehe. Ehe.
Unafaa kusikia.
Haya.
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Ehe. Ehe.
Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka.
Ehe. Ehe. Endelea.
Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Ehe. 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 Ehe.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Ehe. Ya wataka. Endelea.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
Ehe. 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 Mfano wa mwana kondoo.
akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa wanyama yule wa kwanza mbele, naye afanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudia mnyama kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye akafanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye
Ehe. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
wakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyu mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi, akapewa kutii pumzi.
Mhm. Ehe. Mhm. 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 Kuna pahali umeruka.
Paka wapi ba?
Rudia 13:9. Kuna pahali umeruka. Anzia 9.
Nianzie 8.
Anzia 8.
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo
Ehe. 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 Ambaye
aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa dunia.
eh.
Ni nane bana?
Kumbe mwana kondoo ni nani katika Biblia?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Biblia inatuambia alichinjwa tangu dunia ilipofanya nini?
Ilipoanza.
Kwa hivyo kabla hajakuja duniani alikuwa amefanywaje?
Amechinjwa.
Na huku kwingine tunasema alifanyaje?
Aliuawa.
Sasa gani kweli?
Sasa gani kweli kati ya hizi?
Sasa kulingana na mimi, kwa sababu leo tumepatana leo
Mhm.
na nilikuwa napita, tupatane weekend.
Ehe.
Pia mimi nikiwa niko ready sasa na maswali na majibu.
Weekend. Lakini hapa hatuna, tumekosa ushahidi hata moja.
Hapa tumekosa hapo ni
Ndio nakwambia, ndio nasikia nimesema aje, kwa sababu tumepatana leo na yote yenye nilikuwa nimesema, nimekuwa nimeuliza nikisema hii nilisikia hivi,
Eh. Ehe. Ehe.
Tutakuja hiyo weekend na ulisema mlibebewa dhambi.
nilikuwa nimesikia hivi.
Sasa tumalize hii ya dhambi alafu uende sasa.
Sasa ndio
Sasa tuende hapa kwa dhambi sasa.
Tukuja kwa dhambi sasa. Tukuja sasa kwa dhambi, tumalize ya dhambi alafu sasa ukiende tukutane weekend, si ndio?
Ndio tukutane weekend ama tukaenda hakuna shida.
Sasa Yesu alikubebea dhambi gani?
nimekwambia tunaambiwa iko hivi.
Mnaambiwa.
Nikuambia unaambiwa hujasoma mwenyewe.
Kama mimi
Na hiyo ndio shida kubwa sasa, hiyo shida.
Sasa hiyo ndio shida sasa.
Afadhali kusoma, muwe mnasoma nyinyi wenyewe, unajisomea mwenyewe.
Sasa usome
Ukitegemea kusomewa utapotezwa. Kwa sababu Yesu anasema mimi sijabebea mtu dhambi. 8:21 Yohana.
8:21 Yohana.
Inasemaje?
Ndio unasikia kila mtu
Atauchukua. Ama mwimbaji hiyo?
naipanga.
Ehe, mzigo wake mwenyewe siku hiyo ikifika.
8:21 inasema hivi: basi akawaambia tena,
Ehe. Ehe. Yesu akawaambia tena.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu anaondoka, mtamtafuta Yesu, mtamtafuta. Eh. Eh. Kumbe watakufa tabia.
Yangu.
Kwa hivyo Yesu hajakubebea nini?
Hajakubebea chochote.
Ndio hivyo.
Yako utaenda nayo. Karibu sana.
Haya, karibu sana. Karibu sana. Haya, weka tu hapo mulika uso. Haiwezi enda. Haiwezi enda hii. Hapa ni kwetu. Sasa kwa majina mimi naona kama umetoka kazi. Naona umechoka, pole sana. Ni katika kutafuta riziki. Na Mungu amesema tutawanyike katika dunia tutafute riziki. Asante sana. Sasa mimi naitwa Hassan. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
James. James, ni kitu gani yeyote ungetaka kuuliza Waislamu? Kwa sababu mara mingi tulikuwa tunakaa msikitini, lakini sisi huwa tunatoka siku hizi ili na nyinyi mjue mambo yetu, kwa sababu ndani kuna magazeti na media, Waislamu wako hivi, watu si wazuri, oh sijui nini. Sasa ni swali gani sasa uko na sisi hapa live live, unaweza kutuuliza swali gani?
Swali naweza uliza ni sisi wote tunaamini Mungu aliye mbinguni.
Kabisa.
Aha. Tukikuja sasa, ningetaka unielezee hapa utofauti ya chenye kinaweza ile kitu naweza nielimisha nayo kutoka mimi ni Mkristiano ili nione kweli naweza acha Ukristiano nifuate Uislamu ama hiyo tofauti ni gani hapo?
Okay, swali yako iko sawa. Hiyo ni swali mzuri sana. Kwanza sisi Waislamu ndio watu peke yake ambayo wanaabudu Mungu mmoja.
Hata sisi tunaabudu Mungu.
Nyinyi kuna Mungu Baba, Mungu Mwana Unaona tofauti kwanza?
na Roho Mtakatifu.
Tofauti imeshaingia tayari. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu watatu ndani ya moja.
Ndani ya moja.
Wewe kwa wacha tuondoe mambo ya vitabu. Hata sijasoma andiko hata moja. Tukuje kila kibinadamu. Mimi ni mtu ambaye nimetoka pande ya mlima huko. Na mimi nakumbuka wazee wetu walikuwa naombaga wanasema dhai dhadhai ngai dhai. Ni kweli rongo?
Ni kweli.
Wewe umetoka pande hiyo? Wale wazee ule Mungu kwa sababu walikuwa na si ati walikuwa na mlima, walikuwa wanasema ule Mungu ameabudu ule mlima kwa sababu ndio ilikuwa kubwa pale. Walikuwa wanasema wewe ameumba hii ndio Mungu we. Je, Mungu wa Kirinyaga alikuwa na mtoto?
Hapana.
Alikuwa na bibi?
Hapana.
Alikuwa anazaa?
Mungu wa Kirinyaga?
Alikuwa anazaa?
Hapana.
Hey. Unaona? Sasa hiyo ndio imani ya Kiislamu, kwa sababu Mungu kwanza hana mtoto, hazai na wala hakuumbwa na wala hafanani na kitu chochote. Lakini sasa nyinyi mliwacha yule Mungu wa kweli mkaabudu Mungu mwingine ako na mtoto. Ndio kwa kusikia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na hii ni imani ya Kirumi. Ndio walilete Warumi, ndio walilete katika mwaka wa 325 CE, Christian era. Unaona? Na imeletwa na mtu alikuwa anaitwa emperor anayekuwa anaitwa Constantino Augustus. Wakati aliingia dini ya Ukristiano katika mwaka wa 313 akaleta hii mabadiliko yote unaona duniani. Krismasi mnaletewa mwezi wa nne ati Yesu alikufa, akaleta hizi mambo zote akaleta, ambayo ni vitu ziko kwa vitabu. Unaona sasa? Sasa sisi Waislamu ndio pekee yake katika dunia tunaabudu Mungu ngapi?
Moja.
Lakini manabii waliofundisha mpaka Yesu mwenyewe, kwa mfano, sasa nyinyi mnasema Mungu ni watatu katika moja, si ndio? Kwa hivyo Yesu anaingia katika grupu ya nini?
Ya pili.
Ya Mungu, si ndio? Lakini sasa nataka usikie maneno ya Yesu mwenyewe, sio ile unasomea yako na mchungaji. Nataka usikize kitabu chenyewe kinasemaje. Hebu tuanze na Musa kwanza. Musa alisema Mungu ni wangapi? 6:4 Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati 6:4 inasema.
Kwa Kikuyu inasemaga maundu ma tene.
Maundu
Ehe, ndio hivyo.
Nijue leo. Kumbe inaitwa maundu
Mambo ya zamani, mambo ya zamani.
Mambo ya zamani.
Chronicles.
6:4 kumbuka la Taurati inasema.
Inasemaje?
Sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Unasikia? Yaani the Bible is very specific. Inasema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Huo ni Musa. Enda kwa Yesu direct. Ama twende tupitie, ngoja kidogo, tupitie kwa Zaburi. Zaburi 86:10.
Zaburi
86:10.
Zaburi 86 10.
Inasemaje?
Inasema hivi. Kwa kuwa ndiwe uliye mkuu,
Kwa kuwa wewe Mungu ndiye uliye mkuu.
Wewe ndiye mfanya muujiza, ndiwe Mungu, ndiwe Mungu peke yako.
Kumbe ndio Mungu pekee.
Ndio Mungu peke yake. Unasikia? Nataka usikie hizi statement kuanzia kwa Musa nikipanda hivyo. Mungu peke yake. Daudi anasema we ndio Mungu peke yake. Na we Isaya unasemaje? 44:24 Isaya.
Mambo ya Isaia 44:24.
Watu wanasema Mungu ni watatu. Kwani mnagawanya Mungu kama sambusa? Sambusa iko na kona tatu. Eh? Hiyo ni makosa kubwa sana. Mungu hawezi kugawanyika. Mungu analimeni kuwa Mwenyezi Mungu.
44:24 Isaia. Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako,
yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Mungu anasema anafanya kazi peke yake.
Yeah.
Kwa hivyo hii kusema kuna Mungu Baba na Mwana, hiyo ni
Ni urongo hiyo.
Uongo.
ni maneno ya kitabu hiyo. Peke yake. Endelea.
Inaendelea kusema nienezaye nchi peke yangu, ni nani aliye pamoja nami?
Sasa Mungu anauliza swali, kwa sababu watu wanamsingizia Mungu ni watatu ama wanne. Anasema ni nani huyo ako pamoja na mimi? Unasikia swali la Mungu liko sasa, mwanadamu anafaa jibu hiyo swali.
Kweli.
Tuongezee ingine hapa mwanangu.
Haya, ongezea ingine ngapi hiyo?
Isaia 45:5 inasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu, hapana Mungu mwingine.
Inasemaje? Mimi ni Bwana, hapana mwingine zaidi yangu mimi. Nasikia Isaya anasema zaidi ya mimi hakuna Mungu mwingine. Kwa hivyo Mungu analimaini kuwa ngapi?
Mwingine.
Twende kwa Yesu, kwa Yesu direct, muulize Yesu. Wewe Yesu na unasema Mungu ni ngapi? Kwa Marko 12:28.
12:28 mambo ya Marko inasema, na mmojawapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Inasemaje? Ndio. Akasemaje?
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Nataka kusikia maneno ya Yesu kabisa. Sikia wewe Israeli, kama unamwabudu Yesu, ngoja nitaeleza hapo baadaye.
sikia ye Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Nini? Anasema akiwa ndani ya hawa Waisraeli, Bwana Mungu wetu ni ngapi?
Ni mmoja.
Kwa hivyo Yesu amekubali Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Sikia maneno, sijamalizana na Yesu bado. 20:17 Yohana. Hii.
20:17. Hiyo ndio unagonga msumari. Haya, sawa baba. Alafu tungeenda pia kwa Timotheo pia.
Tutaenda huko kote, tunaenda kote.
20:17.
Inasemaje?
Kijana apate elimu baba.
Nataka upate elimu ukienda nyumbani na hizo maandiko, ukiingia katika YouTube uandike Salim Dawa, hiyo maandiko yote usome, unachukua Biblia yako, huyu mwalimu alisema hivi, hii maneno anasema ni kweli ama ni ya urongo, unaangalia kwa Biblia yako kwa nyumba. Haya.
20:17 mambo ni ya Yohana inasema, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Angalia, Yesu anaambia yule mwanamke, don't touch me because I have not ascended to the Father.
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Uambiaje? Kwa mujibu wa Biblia ya Yesu anasema baba yake ndio baba ye. Sikia sasa maneno.
kwa Mungu wangu
Mungu wa nani?
Wa Mungu wake.
Mungu wa nani huyo?
Yesu.
Wa Yesu.
Kumbe Yesu ako na Mungu wa, na watu wengine wanaabudu nani?
Wake.
Yesu.
Si ni mwana wa Mungu.
Wacha mwana. Tumalize mambo ya wacha mwana, tutakuja. Tunakuja kumaliza hapa. Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu, naye ndio nani?
Naenda kwa Mungu wangu naye ndiye Mungu wenu.
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu we.
Kweli.
Kwa hivyo Yesu anakuwa sio nani?
Si Mungu.
Tumeelewana mpaka hapo? Nafikiri tunaenda vizuri. Sikia. 10 hapo hapo Yohana usitoke. 17:3, 17:3 hapo tumalize.
17 aya 3 mambo ni ya Yohana inasema, aiya, haijaisha bado.
Sijamaliza kwa Yohana mpaka nimetoa maandiko kama manne.
Sikiza, Yesu anakupatia uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu,
If you want eternal life, ufanye nini?
wakujue wewe Mungu, Mungu wa pekee wa kweli,
Tena Yesu anasema Mungu ni wa pekee.
Wa ukweli.
Hey, watu sasa wanacheza. Twende.
Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nani? Ulifanyaje? Kumbe Yesu alitumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa sababu yeye sio nani?
Si Mungu.
5:44 Yohana, nimalizie kwa Yohana.
5:44 Yohana inasema, ay.
Inasemaje?
Kanisa itakuja
Hapa tunapeanaga free education. Hapa ni free. Na hapa hakuna ujanja, na hapa hakuna miujiza. Hapa na hapa hakuna kupanda mbegu. Hapana. Si hapa ni kupeana free education. Haya.
5:44. Mwawezaje kuamini nyinyi mnaopokeana Pokeana utukufu nyinyi kwa nyinyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee
Alafu yake,
wa pekee.
Mungu wa pekee Kumbe Yesu ni anasema Mungu ni wa pekee
humtafuti.
yake.
Haya,
anawaambia hamtafuti Mungu pekee.
Twende kwa Paulo. Paulo naye unasemaje? Paulo unajua ni mtu mjanja mjanja. Anasemaje? Timotheo wa kwanza 2:5.
Mambo ni ya Timotheo wa kwanza 2 aya 5 inasema. 2:5. Angalia hapa. Huyu ni Paulo na ni Timotheo na ameandikiwa. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni ngapi?
Ni mmoja. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Nani?
Mwanadamu.
Nani?
Mwanadamu.
Nani?
Kristo Yesu.
Kumbe Kristo ni nani?
Ni mpatanishi.
Mwanadamu ni mpatanishi.
Ni mwanadamu si mwanadamu?
Hapo na imani yenye tulifunza na itakuwa.
Sasa angalia, tumesoma sisi maandiko kusema tu kweli. Tumesema mwanadamu si mwanadamu.
Angalia. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Nani?
Mwanadamu.
Nani huyo?
Mwanadamu.
Nani huyo?
Kristo Yesu. Hatukuandika sisi.
Kumbe Kristo ni mwanadamu, ile cheo chake ni kikubwa kwa sababu yeye ni nabii.
Ni nabii.
Hapo ndio ametushindia. Unasikia? Sasa ukasema, nimalizie na hiyo ya mwisho. Umesema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Unaonaje wala tumuulize Yesu kwa sababu hiyo swali sitaki kujibu mimi. Nataka Yesu mwajibu. Wewe Yesu ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu? Namuuliza Yesu direct 26:62 kitabu cha Mathayo. 26 62.
26 26:62. Ati Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe. 62 inasema 26:62. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia.
Yesu anaulizwa sasa, wako na kuhani mkuu.
Hujibu neno?
Wewe Yesu uongei.
Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Amenyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai.
Swali hiyo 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 hiyo.
Utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia.
Yesu akamwambiaje?
Wewe umesema.
Unasikia kwanza vile amejibu? Wewe ndio unasema hayo maneno. Haya,
lakini nawaambieni tangu sasa.
Na sasa anatoa answer.
Mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Yesu amejibu, ameulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akasema yeye ni mwana wa nani?
Adamu.
Wa Adamu.
Na wewe mnasemaga Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kati ya Biblia na wewe, nani anasema kweli?
Ni Biblia.
Ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Yesu saa hii yako wapi? Mbinguni. Kule mbinguni ni nani yeye saa hii? Cheo chake huko ni nani?
Si mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Haya, wacha niulize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hebu tuambie Yesu akiwa mbinguni, tunaruka sasa. Tumeshachukua parachute na ile rocket. Tumeshachukua rocket, tunapanda moja kwa moja mpaka mbinguni. Tayarisha. Uko tayari eh? Haya, soma basi.
Nasema hivi.
Nimeingia kwa rocket.
Lakini akija Roho Mtakatifu.
Huu ni Stefano amejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haongei urongo, si ni kweli? Sikia maneno.
Akakaza macho yake akitazama mbinguni. Akauona utukufu wa Mungu Na ye tazama, naona mbingu zimefunguka Na mwana wa Adamu.
na nani? na nani? Hapana, wewe mwalimu unakosea, mwana wa Mungu. Bwana, imeandikwa.
Mwana
Mwana wa nani?
Na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Yesu akiwa duniani alikuwa mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na alipofika mbinguni akakaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na watu wanasemaga yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa tuamini watu ama tuamini Biblia?
Ni Biblia yako.
Maneno ndiyo hayo. Maneno ndiyo hayo. Nafikiri
na mimi vile naamini kulingana na hiyo imani yako, kuna vile nimejifunza. Wewe Muhammad naye.
Muhammad ni nani? Muhammad ni nani? Na kutolea maandiko mawili kwa Korani. Shika mwalimu wangu. Muhammad ni nani? 40 40 43 40 43 40.
13 40.
43 40. Nataka hiyo.
Haya.
Andiko la
43 40 inasema
33 40. Pole mwalimu wangu, pole sana. Kompyuta inaingia virus.
Siwezi kutoa kwa imani ya Muhammad kabisa, si ndio?
Ukiweza kuniconvince, unaweza ukanitoa kama unaweza kuniconvince.
Na mimi ni convinced.
Kama unaweza. Hapo ni kama utakuwa na ukweli ya kumtoa.
Oh, acha nielewe.
Ah, wewe elewa tu. Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, Bali yeye ni mtume wa Mungu.
Bali yeye ni nani? Andiko la kwanza inasema Muhammad is not the father of any of us men, lakini yeye ni mtume wa Mungu and the last messenger ama the last prophet, kwa sababu tangu Muhammad akuja duniani 1447 years ago hakujai kuja nabii mpaka saa hii. Kwa hivyo maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya uhakika. Nabii hatatokea mwingine. Mungu amesema huyo ndio mwisho wa manabii, hakuna mwingine atakayekuja, kwa sababu imefika miaka inaelekea tunaelekea 1500 years bado hakujarudi na hatatokea mpaka siku ya kiyama. Unaona sasa, Muhammad, hii generation yote unaona tu wote Muhammad. Unaona tena inasemaje? Muhammad ni nani? Sisi tunaabudu Muhammad, watu wengine wanafikiria sisi tunaabudu Muhammad. Qur'ani 18:110.
18:110 inasema.
Na hiyo ya mwisho kwa sababu ya wakati.
18:110, tukutane kesho mapema.
Sawa, nitakuja.
Kama utakuwa hai eh. 110 inasema, Waambie.
Inasemaje? Mungu anamwambia Muhammad, waambia watu, kwa sababu wale watu wanasema watu sisi tunaabudu, Waislamu wanaabudu Muhammad, sisi tunaabudu Muhammad. Sikia vile anasema.
Lakini mko na imani na yeye.
Waambie.
Ni nabii na ni nabii wa watu wote, na ni nabii wako pia, ni wewe ndio unamkataa. Ah, nitakuonyesha
Waambie bila shaka mimi ni binadamu Yesu.
kama Unasikia? Mimi ni binadamu kama nyinyi, lakini
Mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa nimeletewa ufunuo.
Tofauti yake na watu wengine ni kwamba ameletewa revelation kama nabii. Sasa ukimwabudu Muhammad unaenda motoni, ukimwabudu Yesu motoni, ukiabudu Musa motoni, ukiabudu Ibrahimu motoni. Kwa hivyo abudu Mungu ule aliumba hawa maana nini?
Mmoja.
Sasa kesho tukutane jioni, nenda nyumbani salama na ubarikiwe sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.